Okay, thank you very much, members of the Fourth Estate. As you well know me as the Gen Z spokesperson. Na mimi nataka niseme hivi, unajua leo Mheshimiwa Rais William Ruto alikuwa anapiga kipindi pale State House. I want to tell His Excellency the President and this entire regime ambao wamekosa direction. You are elected on a specific agenda, the bottom up economic model. Leo mnakuja mnatuambia mambo sijui ya kwenda Singapore, sijui tutapitia Canaan, sijui tutaenda wapi. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Rais, you must tell us of what the Kenya Kwanza agenda is, because we are confused. We don't know whether it is bottom up, we don't know whether it is Singapore. Na mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais, the State House is a public entity whereby government should be ensuring that they offer services to the Kenyan people. It is a place where diplomatic leaders like presidents who should be the ones who are invited there inside State House. Lakini mambo ya sijui kufanya rally ndani ya State House, mnaweka sijui watu wa UDA ati sijui UDA aspirants. Hiyo UDA, hiyo UDA. Mimi nawaambia vile mnasema ati ni chama kubwa sasa hivi. I am telling you that UDA party will be reduced to small parties like Ford Kenya, hiyo ya Wetangula na Mudavadi. Na mimi nataka niseme hivi. Unajua watu wanatuambia sisi kama vijana ati hii siasa, kuna watu nasikia wanasema watapanga siasa ya 2027. Nataka niambie Oscar Sudi, wewe Oscar Sudi, kama wewe ulishindwa kupata certificate ya kwenda shule, wewe hata haujaenda form 4. Sasa wewe utakuja upange vijana ambao wamesoma mambo ya AI, vijana ambao wanajielewa. Kama sisi on June 25th uliona ile kitu tulifanya. Sasa hii mambo ya kura 2027 itatushinda. Mimi nataka niseme hivi, we are not going to allow impunity in this country. We must have a country that works for the people. Na mimi nataka niseme, those who are boasting and grumbling, telling us, oh, they are the ones who have more political stature than other people. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Rais, unasema ati oh, Kalonzo ati huyu utamalizana naye, unasema utamalizana na Natembeya, unasema utamalizana na Matiang'i. Mimi nakuambia hivi, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, ile maneno ulikuwa unasema juzi ati mambo ya two term, hii mambo ya two term ati sasa hii mambo ya two term ukisema ati mambo ya two term ya Yesu kurudi ati itakuwa kama ile ya Yesu kurudi pia yako itakuwa two term. Mimi nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, hiyo kabla hiyo ya Yesu ifike, wewe tutakatiza hiyo yako. Hiyo yako tutakatiza, alafu ya hiyo two term ya Yesu kurudi iendelee. I want to say this. I want to say this to the country, to the youths of this country. I want in specific to speak to the people in Luo Nyanza. We as the people of Luo Nyanza, we are not going to be blackmailed and intimidated by individuals of whom Raila Amolo Odinga mentored. I want to tell you, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Gladys Wanga, you people, we are not going to listen to you people. We were mentored and given political stature by Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niambie watu, huyu Babu Owino ambaye mnadharau, huyu Babu Owino, huyu ndo tutasikiza. Wale watu wengine ambao wanapiga kelele, porojo, fitina, they cannot match the level of Babu Owino. Na mimi nataka niseme hivi, nyinyi mlikuwa wapi wakati baba alikuwa anafanya maandamano? Mlikuwa wapi? Where was Gladys Wanga? Where was John Mbadi? Where was Opiyo Wandayi? Sasa mmepatiwa serikali, hii serikali sijui ya broadless government. This broadless government ambayo sasa hivi mnatuambia ati pale Nyanza kama tulishindwa kupigia baba Raila Amolo Odinga 200,000, how will we vote, wake up in the morning to vote for somebody like William Samoei Ruto? Are we mad? We are not mad people. That is why we are saying in 2027 we are going to charter our own political dialect as the people of Luo Nyanza. Na nataka nimalizie hii mambo ya Trans Nzoia County. Nimeona watu wameingia pale Trans Nzoia, nimeona mama Nakhumicha, this incompetent CS ambaye alishindwa kufanya kazi in the health sector. Ati sasa ameletwa pale na kina Faruk, ati sasa wapange siasa ya Trans Nzoia. Mimi nataka niwaambie pale Trans Nzoia tumeweka lock. It is locked. We want to tell you that Governor George Natembeya is the only two-term leader who is going to be take over the reins and leadership of Trans Nzoia County. Wale watu ambao wanakuja hapa wanatudanganya, oh, sijui nini. Ninaambia Chris Wamalwa, wewe si Natembeya alikuangusha 2022. Sasa wewe ati sasa ndio urudi ushinde George Natembeya? Kama Natembeya alikushinda wakati alikuwa amesimama kura mara ya kwanza. Sasa wewe ati sasa ndio utaweza George Natembeya? Mimi nataka niambie kina Alan Chesang, nyinyi kina Alan Chesang mfanye kazi yenu, lakini mambo ya governor ya Trans Nzoia msahau kabisa. Mimi naambia hapo Trans Nzoia hamtawezana na George Natembeya. Huyo ndio kiongozi ambaye atakuwa governor pale Trans Nzoia.
Na mimi nataka niwaambie, hii mambo ya UDA tutaimaliza, itarudi mpaka pale Sugoi. Ile kitu mtapata ni Sugoi, lakini Kenya mzima tumetoa hii mambo ya yellow yellow, hatutaki kuona mambo ya wheelbarrow. Sasa ati wheelbarrow itupeleke Singapore? Wheelbarrow ambaye hata kusonga in 10 minutes in 5 kilometers ni ngumu kusonga. Sasa itatupeleka Singapore gani? Mimi nawaambia hii mchezo must come to an end. Thank you very much.